Habari, tunaendelea na training ya Bookkeeper. Leo tutajifunza kuhusu warehouse management. Hii ni kwa biashara ambazo zina branches au zina multiple stores. Okay. Hii warehouse function inapatikana kwenye upande wa inventory ambazo inakupa wewe uwezo ku create hizo store na location zake. Ukisha create hizo store na location zake, wakati kabla hujaanza kutumia Bookkeeper, during stock taking unaenda ku assign bidhaa zako zipo branch gani au store gani. Okay? Kwa hiyo hapo una assign kama unavyoona, Bookkeeper itakupa jumla ya bidhaa ambazo unazo baada ya stock taking. Sasa hizi unatakiwa useme ziko branch gani. Kwa mfano hapo tuweke tu update hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio unavyo update kabla hujaanza ku pass transactions kwenye Bookkeeper. Okay? Ukishamaliza kuassign unaweza kwenda kufanya transaction. Okay? Sasa kwa mfano kufanya mauzo, unakuwa unaweza kuuza bidhaa zako na unaweza kuchagua unauza kutoka store gani. Okay? Isitoshe tunaweza hata ku control zile users ni nani auze kwenye store gani. Okay? Kwa hiyo hapa inakupa uwezo wa kuchagua store na unafanya mauzo. Kwa hiyo hapa inachotokea ni kwamba inakuwa inapunguza ile bidhaa kwenye store husika. Okay? Pia unaweza kufanya hata manunuzi, na hayo manunuzi ya bidhaa unaweza kupeleka, yani ukishanunua hizi bidhaa zinaenda kwenye store gani, labda kuna warehouse ambayo ndio inapokea bidhaa ambayo unaweza kuichagua hiyo, then ukafanya manunuzi. Okay? Kwa hiyo hivyo ndio unavyofanya transactions na unavyo assign items kwenye store. Okay? Sasa basi kuna wakati unataka kufanya transfer, okay, kutoka kwenye store moja kwenda store nyingine. Okay, unaenda kwenye transactions, kwenye sections za inventory transaction, utaona option inaitwa inventory transfer. Okay? Hapo kuna option ya view au create. View ni kwamba unaona transfer ulizofanya hapo awali, lakini kwa leo tuna create. Okay? Kwa hiyo kwa mfano tunapeleka mzigo Dodoma. Okay? Huu mzigo ni hivi. Huu mzigo uko wapi? Kutoka HQ. Ni piece ngapi? Let's say piece 40. Okay? Hapa kuna maelezo yote kama unataka kuweka, then una click save. Okay? Kisha click save, hapo unakuwa tayari ushafanya transfer ya mzigo kutoka store moja kwenda store nyingine. Okay? Asanteni sana.